Lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu. Jana tulikuwa tumeanza arkanu khutba al-Jum'a, kuzielezea kwamba khutba ya Ijumaa inatakiwa kukamilika kwake zipate kutajika na kusemwa na uwepo wa hizi nguzo tano. Kwa kukumbushana tukasema hamdulillahi fihima, na kuwepo himdi katika khutba zote mbili, na haitoshi kalima nyingine yote isipokuwa himdi, yani kutukia neno hamdu wa mashtiqaquha, wala yakfi ashukru lillah. Nguzo ya pili tukasema as-salatu ala nabii fihima, pia sala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zote khutba mbili kwa sigha yote utakayotaka, na tunaambiwa haitoshi maana ya salatu ala nabii, yani tukasema labda rahimahullahu Muhammadan, hiyo itakuwa haijatosheleza, lazima ulete Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Tukaambiwa kwamba kumtaja tena Sayyidina Muhammad ni sunna, lakini wala yushtarat, tutakiwa jina lolote ile katika majina yake umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguzo ya tatu tukasema alwasiyatu bitaqwa Allah fihima, sehemu zote, yani khutba zote mbili, na tukaambiwa kwamba lile pia linalopelekea kuonyesha hapa wamehusiwa watu kumcha Mwenyezi Mungu, basi nafaa kutumia kwa mfano atiu Allah au ittaqu nara, kama namna hiyo, wahaluma ihdharu iqaba Allah, jiogopeni, tahadharini na adhabu ya Mwenyezi Mungu, namna hiyo. Nguzo ya nne tukasema qira'atu aya min alqur'ani fi ihdahuma, moja yote katika zile khutba mbili usome aya, lakini imesuniwa zaidi kuwa ni katika khutba ya kwanza, khutba ya kwanza, na hiyo mafhum kamila, yenye kufahamika na ilikuwa kamili, usitaje nusu nusu, ingawa kuna khilafu baina wanachuoni, ikasema hata ikiwa nusu lakini imefahamika basi inatosha. Lakini inda Ibn Hajar katika madhhabi Shafi'i lazima usome aya kamili. Na ya mwisho katika nguzo za kuzingatiwa ndani ya khutba, addu'a lilmu'minin, kuwaombea Mungu waumini waliohudhuria pale. Lakini hii imespecialize katika khutba ya pili, ingawa unaweza kukuta mara nyingine makhutaba katika khutba mwanzo pia wanaombea watu Mungu lakini sio mahala kwake. Mahala kwake yani kama inaweza kuwa ni istidrak, kupitia tu ile istidraji ya jambo, lakini hasa natakuwa khutba ya pili ndio tumuombe Mwenyezi Mungu awasaidishie wale hadhirina. Tukaambiwa kwamba sio vibaya kuwahusisha waliohudhuria Ijumaa na wanaosikiliza, lakini tunaomba kwa ujumla. Kwa hizi ni nguzo tano, ndio nguzo zinatakiwa ziwe kwa lugha ya Kiarabu. Haitosihi khutba aina yoyote ile ikiwa haikuwa katika lugha ya Kiarabu kupitia hizi nguzo. Ama maelezo ya khutba unaweza ukatoa ikhtilafu baina ulama, lakini kaulu rajih unaweza ukatoa kwa lugha nyingine kwamba kwa sababu ni maelezo, lakini hizi khutba ni nguzo haisilihi isipokuwa kwa lugha ya Kiarabu tu, kama tulivyosema jana. Hata wale wanaosoma khutba maelezo yake kwa lugha nyingine, lakini wanahitajika katika hizi khutba zilizosema Kiarabu, kama alivyobainisha Imam Ibn Hajar katika Tuhfa na vitabu vinginevyo kwamba ni lazima hizi nguzo ziwe kwa Kiarabu. Ukizisema kwa lugha nyingine yote nini khutba haijaswihi, na kama khutba haijaswihi maana yake na Ijumaa pia hakuna, kwa sababu khutbataini juz min as-salah, zile khutba mbili ni sehemu ya swala. Ama kuzipangilia zile sasa nguzo, kuzipangilia nianze hamdu, nije taqwallah, salatu ala nabii au kadha kadha, zile katika madhhabu Shafii Ulama wamepishana kidogo, wanasema hukumu tartib baina arkani khutbataini ni sunna inda Imam Nawawi wa huwa almu'tamad fi almadhhab, lakini kwa Imam Rafi'i, maana Imam Nawawi na Imam Rafi'i hao ni muhaqqiq almadhhab, murajih almadhhab. Imam Rafi'i pia anasema ni wajibu upangilie, wajibu yani ianze hindi ije wasia, ije wasia, kisha ije qiraatul aya, kisha ije sala ala nabii, kisha dua lilmu'minin. Kwa hiyo ni wajibu kuzipangilia kwa sura kama hiyo, kuanza nini himdi, kisha salatu ala nabii, kisha wasia bitaqwa, kisha dua, qiraatul aya, kisha dua. Hivyo kwake ni wajibu Rafi'i. Lakini Imam Nawawi wal mu'tamad fi al-madhhab ash-Shafi'i ni kwamba ni sunna, waweza ukaanza yoyote, lakini nguzo tano zipatikane. Leo tunaangalia shuruti za kusihi hizo khutba. Khutba mbili ili nazo ziwe zimesihi, nguzo zishapatikana, lakini kuna mambo yakipitia khutba hizo zitakuwa zimeharibika pamoja na kutimia nguzo hizo. Khutba zitakuwa zimeharibika kwa sababu ya kukosekana sharti za kusihi kwake khutba. Wala tabia shurutu sihhati alkhutbatain 12, sharti za kusihi khutba mbili ni 12. Ya kwanza kabisa adhukura, wanaume, yani khatib lazima awe mwanaume, aweze kuwa khatiba. Hayo tunayoona maulimwenguni ni watu utashi wao tu na majambo yao, kama kina Amina Maududi na wengineo, ni wao wenyewe tu utashi wao, lakini khutba haitakiwi. Hata mfano mwanzo shafika mtu ndio hawezi kusema khutba kwa namna yoyote ile, basi kama yuko alima ambaye ni mjuzi mwanamke, atakiwa amlakinie ili mwanaume aseme, kwa sababu yeye ni sharti ya kwamba ile khutba itolewe na nani? Na mwanaume. Kwa dhukura ndio kitu cha kwanza, na wala alhamdu hatuoni mambo hayo katika maeneo yetu. Tunaona mambo hayo kule kulikuchelewa chelewa kuingia Uislamu kidogo, na mambo ya teknolojia imewashika, ndio kidogo unaweza ukasikia vitu kama hivyo. Lakini Jumaa au imamati salah kwa wanaume ni wanaume wenyewe, ama imama kwa wanawake inaweza ikawa sio mbaya, na wenyewe wanawake wakiswali wakapiana waadhi na nini, inaweza ikaswili. Lakini kwa wanaume sharti ya kutoa khutba kwanza dhukura. Ina maana gani? Akikosekana watu wataswali dhuhuri, maanake tushaambiwa Jumaa lazima ianze na khutba mbili, na khutba ni sehemu ya swala. Ikosekana watu wataswali dhuhuri. Lakini sasa bwana ndio dharura bwana, inabidi kwa sababu mwanamke ndio anajua yuko hapa, tuswali tufanyeni swala Jumaa, mwanamke ndio tuongoze. Halitakiwi hilo jambo kisheria abadan. Hayo mengine yanakuja wanasema ni katika fiqh aqalliyati, lakini dalalatuhum dahidha, hujjatuhum dahidha, yani hoja zile hazina uzito, hazina nguvu, basi ni katika ibtilaa zamanina hadha, ni katika maonjo ya wakati wetu huu nahiyatul ilm. Sharti ya pili ya kusihi khutba, at-taharatu anil hadathaini al-asghar wal akbar, ni yule anayekhutubu awe msafi wa hadathi mbili. Kuna hadathi maana yake ni uchafu wa kimaana. Kuna najis ni uchafu wa kihisia unaonekana, hii ni najis fulani kadha kadha kadha. Lakini hadath ni uchafu wa kimazingatio unaomzuia mtu asitekeleze baadhi za ibada. Hii ndio maana nini hadath, yani ni ile kwamba uchafu itibari wa kimazingatio, tamnau sihhati sala wa ghairiha, inazuia kwamba kusihi swala na yale yanayotaalaki na kama swala kusihi. Wal akbar, na pia tahara kubwa, ataharike, asiwe miongoni mwa janaba.
Kwani hiyo itampelekea asiweze kutekeleza jambo la khutba. Sasa binadamu ndio binadamu, anaweza amejitaharisha, lakini katikati ya khutba ikatokezwa hali akachangukwa na ule udhu. Nini tunafanya? Tunaambiwa kwa faidha ahdatha fi athnaiha, ikiwa atatokwa ni udhu au atakosa tahara wakati wa khutba anayoitoa, basi huyu nini? Tawadda, atakatisha khutba, ataacha pale alipoacha. Kwa hiyo kashafika alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wa ashhadu an la ilaha illallah, mambo yakaharibika, inabidi anaganda pale pale kwanza, aenda kutia udhu thumma istanafaha, kisha ataendelea wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Haya, unaingia amma ba'du fa usikum, namna hiyo. Ikiwa athna lazima ukatishe, kwa sababu ni shartu ya kusihi khutba mbili, tena zote mbili, sio khutba moja tu ya mwisho, zote mbili ziswihi kwa kuwa wewe mwenye kutoa khutba una tohara. Thumma istatama min jadid. Kwa nini labda unaweza ukauliza logic, mbona sasa mashaka haya, si bora amalize kwanza kutueleza habari sisi kisha tie udhu tuswali, kwa sababu anha ibadatun wahidatun la tuadda bi taharataini kasalah. Kila moja ya hutuba inatakiwa iwe na tahara mbali, ni ibada ambayo ni ya pekee yake, haiwezi kuwa kuchanganya na kitu kingine. Lakini kuna hali pia ikiwa ndo haiwezekani, labda maji imekuwa magumu, istakhlafa kama unavyosema. Ipo kauli ya pili ambayo sio rajih na sio madhhabu, istakhlafa, kama kwamba itakuwa maji hakuna au kutakutia udhu mashaka, mazingira labda hayaruhusu ya kutoka pale kwenda khutba, milango imebanwa banwa yote, basi istakhlafa jaza albina ala khutbati bi sharti an yasma alkhalifa ma madha min alquran, kwa sharti yule anaoambiwa sasa endelea na khutba au amesikia sehemu ya khutba iliyotangulia. Hiyo ndio sharti yake, kwamba ikiwa ameshindikana khatibu kwenda kutia udhu na ile kupata hadath, atamchagua mtu ambaye na yeye huyo ameisikiliza ile khutba. Kwa hiyo mara nyingine ndio maana katika misikiti kwa uchache walau makhatibu wawili, hali za kibinadamu zinaweza zikatokea, kwa uchache makhatibu wawili, mmoja anasema, mmoja anakuwa standby, inapotokea chochote kitu kiendelezwe. Hii ni sheria. Sharti ya tatu ni hii ilikuwa ni uchafu wa kimaana, kwamba lazima khatibu asafike uchafu wa kimaana. Sasa hii sharti ya tatu, asafike uchafu wa kihisia. Taharatu anin najasati, atakuwa khatibu ataharike kutokana na najis, asiwe na kitu kinachoitwa najis, fi thawbi wal badan wal makan, katika nguo yake, katika kiwiliwili chake, katika ile sehemu anayosimama ya kutokana na wakati wetu imekuwa mazonge mazonge, zile sehemu za mimbar mambo mengi yanatumika. Basi baadhi ya maeneo yule khatibu anakuja na kitambaa chake kabisa kisafi, akifika pale anatandika ile eneo lake lote, kwa sababu watu wanachukulia ikhtiyati katika ibada. Na mimbar yetu maki anakuja hichi sasa utakuta na watoto wapo hapo, hujui umefanya nini, yani haina ile nidhamu yani kwamba hii ni sehemu ya hutuba. Ndio baadhi ya misikiti hasa sana Masri utakuta zile mimbari zao zinakuwa zinanyanyuliwa juu sana, kwa sababu kwamba isionekane ni sehemu mtu kucheza cheza, kwa sababu ya baadhi ya madhhab kwamba ile sehemu yenyewe mtu anaosimama tu basi iwe tahara, isiwe ina mutanajisi sehemu kama ile. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa mtu uwe na ihtiyati katika yote hapo, tahara ni najasa fi thawbi wa, na ndio utakuta kama mengi tuna hutubu tunasema, lakini hayana athari. Saa nyingine haya madogo madogo tunadharau yanawapita. Kwa hiyo inahitajika mtu vitu kama hivi kuvizingatia, wala kutovitia nini, kwa sababu kusihi kwa swala zetu, kwa swala yetu ile rakaa mbili ya Juma inategemea hii nini, hutuba mbili.
Kwa taharatu thawb khatib wa badani wa makani alladhi yubashiruhu minan najasa, ile sehemu yake ambayo anatakiwa kuswali, kutoa khutba iwe imetaharika. Sharti ya nne, satrul awra, kustiri utupu, ile maarufu. Fala inkashafa, lau itafunuka, wa madha, na ikapita, waktun, muda, yumkinu an yasturaha, ingewezekana muda kama ule akajistiri haraka haraka, lakini hakufanya hivyo, basi batalatil khutba wajaba i'adatuha, ile khutba itabatilika, inabidi aanze tena upya. Na shughuli ya Ijumaa zilivyo, lakini wengi tunaichukulia kama simple simple na kawaida, lakini ni masulia kabira. Kwa hiyo hapo satrul aura, kustiri nini? Utupu. Basi ikitokezea bahati mbaya imefunuka, na utupu kama unavyojua ndani ya swala ni baina surra wa rukba, ikatokezea imefunuka, basi tustaru halan. Mara katika marati sehemu watu wana khutbu, wanafanya khutba, ndio kama unavyosema membari zetu hizi zamani katika mji. Kwa hiyo ikawa imesega ile kanzu ya khatib, kitu kilikuwa kama ni chuma au fimbo ya spika au kitu gani, ikawa imesega ile. Kwa bahati mzuri yule mhudumu anakuwa na weka mambo sawa pale, akawa ameliona ile jambo, ikabidi akamwashiria imamu, hakuelewa, akaenda mwenyewe akaondoa ile fimbo akastiri haraka haraka, kwa sababu kwa maana ya kwamba ingekuwa hasa tujui kiwango chake ilikuwa kwa muda gani, kwa kiwango gani ambacho ilikuwa imekuwa wazi. Sasa itakuwa tustar halan, pale pale ikifunuka istirike halan. Lakini maulama wakasema kwamba mara nyingine ni ile ilmu, kwamba yule imamu sasa kashapata ilmu kwamba hapa pako wazi ndio hapa pafanya, lakini akiwa pako wazi akachelewa ndio makusudio batil. Wengine akasema ikichukua muda rakatain khafifatain basi ishakuwa imepita, hapo inabidi irudiwe khutba. Sasa mara nyingine sio umaarufu au labda uheshimiwa ndio pewe ufanye khutba, itakuwa mambo ya kiilmu. Usije ukawa watu wanafanya ile jambo, wewe umebeba dhima ya watu wote wale. Sharti ya tano, alqiyamu ala alqadir. Alqiyam ala alqadir, kusimama kwa yule mwenye afya ya kusimama. Lakini kama mtu hana afya ya kusimama, basi ataweza kukaa, lakini atakiwa asimame. Ala alqadir fa in ajaza alqiyami khataba jalisan, ikiwa hajaweza muda umri na hamna ataweza kumreplace pale, basi anabidi anahutubia hali ya kuwa amekaa. Fa in ajaza khataba murtaji'an, ikiwa ameshindwa pia kukaa atahutubu hali ya kulala ubavu, murtaji'an. Wal aula huna an yastakhlifa, iliyokuwa bora maeneo kama hivi sasa, manake hawezi, inabidi akae, inabidi alale, ni ubora amweke mtu mwingine afanye khutba. Na ndio tulipokea hilo kwa wazee wetu, wengi wao wakifika wakati mug'ad, basi haendelei tena kufanya harakati zile, utafuta wanafunzi wake, vijana wake ndio wanaendelea, kwa sababu ndio tumeambiwa wal aula, na liokuwa bora zaidi huna an yastakhlifa, amweke mtu badala ili aendeshe zile shughuli za nini za khutba. Sharti ya sita kwa leo kumalizia ni aljulusu bainahuma, zile khutba mbili, kule kukaa sio ni fashion au utaratibu fulani tu, ni sharti. Kwa mfano imamu akatoa khutba wima wima tu zote mbili, khutba zijaswihi, atakuwa lazima akae baada ya kumaliza khutba ya kwanza, akae kidogo, na akasema sio lazima akae muda mrefu, biqadri qawli subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar, anasimama. Lakini inatakiwa akae, ipatikane ile itminani ya kukaa. Kwa hiyo hata ulama wakatuambia kwamba aljulusu bainahuma, kukaa kati ya khutba mbili, fauqa tumaninati sala, Zaidi kidogo ya kile kitulizo cha ndani ya swala. Katika swala, katika nguzo za swala ni nini? Atumanina, kwamba unaposwali lazima uwe na tumanina, sio ile Allahu akbar, sami Allahu liman Allahu akbar, uwe una utulivu kidogo, Allahu akbar kidogo inapita walau nusu sekunde, kisha unanyanyuka, walau nusu dakika, kisha unanyanyuka namna hiyo, lakini isiwe ile hu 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 ka kadakal, yani kama kile kidikumkia, hiyo haitakiwi katika utaratibu wa swala. Basi tukaambiwa kwenye khutba hizi mbili iwe zaidi kidogo ya kitulizo cha ndani ya swala. Maulama wakatuwekea pia kwamba wal afdal, na iliyokuwa bora zaidi kwa zile khutba mbili, kwa sababu haya mambo yanahusu khatibu kwenye, lakini na sisi kuyajua ni bora, kwa sababu ikiwa khatibu ameenda sivyo, anakumbushwa kwa hikma ili atekeleze majambo kama haya. Maulama akatuambia wal afdal, iliyokuwa bora zaidi, an yakuna biqadri surati al-ikhlas, iwe kile kukaa kwa kiwango cha kusoma surati nini Ikhlas, yani akae imamu isomwe surati Ikhlas kwa kiwango chake. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha akanyanyuka akaendelea alhamdulillah, akaendelea na khutba ya pili. Hiyo ndio ilikuwa bora sana. Fa idha lam yajlis usibata wahida, usibata wahida, hiyo ndio hukumu yake. Wabitali hakuna khutba, na kama hakuna khutba manake swala hamna. Kwamba ikiwa hajakaa imetokezea mtu kwa hutubu tu wima khutba zote mbili, inahesabika ni khutba hiyo moja, na swala isihi ila kwa khutba mbili. Ndio maana tukaambia hii ni sharti ya kusihi khutba, ni sharti ya kusihi khutba. Lazima khutba mbili zitolewe ili iweze kusihi, na bainahuma kuna julus, kati yao hapo kuna julus. Kutokana na wakati na majukumu mengine tutakoma hapo. Tumejaliwa kutaja shurutu sita za kusihi khutba. Allah kutujalia wiki ijayo tutamalizia pia khutba sharti sita zinginezo kukamilisha shurutu 12 za ile khutba yenyewe, ile khutba yenyewe. Mwenyezi Mungu atuwafikie utekelezaji na atuwafikie ukumbusho huu uwe umetusaidia katika kutekeleza swala zima hili la khutba mbili, Ijumaa yetu ziwe sahihi. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina al-afiyah was-salama fi dunyana bi rahmatika muqtadana. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.